Kwamba yakaribia wiki ya nne sasa tangu kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa humu nchini tarehe 13 mwezi jana. Hii leo Naibu Rais William Ruto amejitokeza kuhutubia taifa kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuibuka kwa virusi hatari vya korona nchini, akiwaongoza wananchi kutii ama akiwaambia wananchi watii maagizo ya Wizara ya Afya na amri ya serikali zinazonuia kupunguza maambukizi ya virusi vya COVID-19. Ruto amekanusha madai kwamba ametengwa na rais pamoja na wandani wake kwenye mikutano inayofungamana na maswala ya virusi vya korona, akisema kwamba yeye huzungumza na rais kila siku. Murimi Mwangi anaarifu zaidi.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akiwaongoza Wakenya kupambana na virusi hatari vya korona, naibu wake William Ruto ameonekana kutoweka machoni mwa umma. Majukumu ya kuwatahadharisha Wakenya na kutangaza kanuni mpya wakati wa virusi yakionekana kuachiwa Rais Kenyatta pamoja na mawaziri wake wakiongozwa na wa afya Mutahi Kagwe. Ila siku 27 tangu kisa cha kwanza cha virusi hivi kuripotiwa nchini, Ruto amejitokeza na ujumbe kwa umma.
Kwa kufanya mambo ambayo yanaonekana ni rahisi, lakini mambo haya yatatuepusha na janga hili la korona. Kuosha mikono, kukoma kusalimiana, kuweka ile social distancing.
Lakini yangali yapo maswali alipokuwa Ruto wiki 4 zilizopita. Mfano, Ruto alisusia kikao cha kamati kuu ya usalama kilichoongozwa na Rais Kenyatta mnamo Machi tarehe 13, ambapo Kenyatta alisahihisha amri ya shule na vyuo vyote kufungwa na mabadiliko kwenye uchukuzi wa umma. Aidha, Ruto hakuwa kwenye mkutano wa Ikulu uliohusisha maafisa wakuu katika Wizara ya Fedha na makundi ya wafanyabiashara yaliyotoa mbinu kadhaa za kusitiri uchumi wakati wa korona. Mkutano ambao ulitoa mwelekeo wa mapendekezo zaidi aliyoyatangaza siku chache baadaye, ikiwemo kupunguzwa kwa mishahara ya rais na naibu wake kwa asilimia 80. Nafasi ya hivi juzi aliyopata Ruto kutangamana na rais kwenye kikao cha umma, ikiwa mkutano wa maombi uliofanyika Ikulu tarehe 21 mwezi Machi na kuhudhuriwa pia na kinara wa ODM Raila Odinga. Ila kwa kauli ya Ruto hamna uhasama wowote kati yake na rais,
We consult regularly, almost daily, with the president and all the other ministers that are carrying out the various tasks in the management of this pandemic.
na huenda usiwaone Rais Kenyatta na Ruto pamoja hadi kukamilika kwa janga la korona.
The president and his deputy cannot travel in the same equipment at any one time. And in a situation like this, I think the answer to that question may help you understand.
Licha ya kauli hiyo, kinaya hiki hapa, Kenyatta na Ruto walionekana kukaidi kanuni hiyo ya usalama mwaka wa 2014 walipokaa kwenye paa la gari moja na kuzuru mji wa Nairobi siku nzima, wakisherehekea kutupiliwa mbali kwa kesi ya mashtaka ya jinai iliyokuwa ikimkabili rais mjini Hague. Na huku janga la virusi vya korona likionekana kuzima joto la siasa, ikiwemo mikutano iliyokuwa ikiongozwa na mpinzani mkuu kisiasa wa Ruto, Raila Odinga, huenda mustakabali tofauti kisiasa unatokota nchini Wakenya wanapoendelea kupambana na virusi vya korona. Murimi Mwangi, KTN News.